Moja kati ya watu maarufu waliozaliwa leo tarehe 7 Julai ni pamoja na mama mzazi wa mwanamuziki mkubwa tu Tanzania anaitwa Diamond Platnumz. Mama yake anaitwa Sandra maarufu kama Mama Dangote, ametimiza umri fulani leo tarehe 7 Julai, na imekuwa ni kila mwaka tunajua mwaka jana ilifanyika sherehe kubwa sana Mlimani City pale, ambayo ilikuwa maalumu kwa ajili ya birthday mbili. Birthday ya mama yake Diamond, Mama Dangote tarehe 7 Julai, lakini pia birthday ya mpenzi wake wa wakati huo anaitwa Tanasha Donna, leo pia amezaliwa. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo zuri sana kuona mpenzi wako amezaliwa tarehe moja na mama yako mzazi. Kwa hivyo hiyo iliwapa fursa pia Diamond pamoja na timu yake kuona wana jambo la kufanya pale Mlimani City. Walifanya pia mwaka jana, lakini mwaka huu imekuwa ni haipo tena kwa sababu Diamond pamoja na Tanasha si wapenzi tena anymore. So imekuwa ni birthday ya mtu wake mmoja tu muhimu leo, Mama Dangote, mama yake mzazi, na mmoja kati ya mastaa wengine waliozaliwa leo apart from Mama Dangote ni pamoja na baby mama wake Rayvanny anaitwa Fanny Vani. Of course tunajua amezaa naye mtoto mmoja anaitwa Jaden, lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kwamba wawili hawa bado wapo pamoja ama namna gani. Kuna tetesi zilisambaa sana mwanzo kwamba wametengana, lakini tukaja kuona Fanny Vani anaimba nyimbo za Rayvanny, anampost pia anamzungumzia, ikaonyesha tena kwamba hawajaachana, lakini kimya kikawa kimezidi tena, wawili hawa hawako pamoja kama zamani, vitu vingine kama hizo. Na hata caption ambayo Rayvanny ameiandika kumuishi birthday baby mama wake inaonyesha kwamba ina uwalaki ni kwamba kama wako pamoja inakuwaje Rayvanny anaandika maneno ya za kuyaita maneno ya kienyeji yenyeji kama haya kwa mtu wako wa karibu ambaye ni mama watoto wako, anatimiza umri fulani, alafu namwandikia maneno kama haya, kitu ambacho binafsi kimenishtua kidogo. Rayvanny ameandika kwenye Instagram kwamba more life, more blessings, happy birthday Mama Jaidani, akamtagi pale, halafu akamalizia enjoy your day, akaweka na emoji za maua pale. Sasa kama ni mtu ambaye wako bado kwenye mahusiano, inawezekana angemposti kwa kumchangamkia zaidi, tofauti na hivi ambavyo ameposti yale maneno fulani hivi, yani ionekane tu amemuishi, watu waone kamuishi, yeye aone kwamba kawishiwa, basi mambo yaende. Lakini napata walakini kama bado kweli wapo kwenye mahusiano, na tunavyojua walivyokuwa wanapostiana mwanzo, napata wasiwasi kwamba inawezekana kweli wawili hawa hawako pamoja tayari, kutokana na caption kama hizi ambazo Rayvanny ameiandika kumuishi mama wa mtoto wake Jaydan anaitwa Fanny Vani siku yake ya kuzaliwa. Uko na maoni gani mtu wangu? Basi tuungane kumuishi, anatimiza umri fulani leo aliyekuwa mpenzi wake na Rayvanny. Sijui, inawezekana ni maneno tu, labda pengine wanasema kwamba upendo haupatikani kwenye mtandao. Yaani kuna mtu anaweza kusema kwamba haunipendi kwa sababu hujaniposti, kitu ambacho inawezekana sio, au mwingine kafariki, mtu hajaposti anasemwa, wakati huyu ambaye hajaposti ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kufika msibani, halafu mtu aloposti hata msibani hajaenda. Sasa bora yupi, aliyeposti hajaenda msibani ama aliyeenda msibani na hajaposti? Sometimes mitandao pia tumeifanya kama ndo maisha yetu sisi tunaishi. Siku hiyo usipopiga picha na nguo mpya unajiandaa watu hata kusema namna gani kwenye mitandao. Kwa hivyo mimi siwezi kujaji kwa asilimia 100 kupitia caption kwamba wameachana. Mimi niko 50-50. Je, wewe unaonaje hili? Unaweza kutuambia pia kwenye comment na vitu vingine kama hizo.